Hujambo na karibu mtazamaji, nimetembelea uwanja wa Patel huku mjini Mombasa na nimepata vijana wawili wanapiga mazoezi, na vijana kama hawa ni miongoni mwa wale vijana ambao wanapigiwa upato sana katika sehemu hii na kuwa na uwezo mkubwa, na hivi karibuni kutakuwa na trials. Vijana mnahisi kuwa, kwanza mjitambulishe, alafu tutakuwa tunasonga mbele.
Kwa majina naitwa Salim Abdul.
Naam.
Na mimi naitwa Muhammad Ahmed.
Hivi karibuni kutakuwa na trials. Mnahisi kwa zitawajenga kwa namna gani?
Zitatujenga katika kuinusha kipaji chetu na kuonekana kwenda mbali na mbali na hapo.
Unajua bidii ndio muhimu.
Bidii.
Sasa tukitia bidii tutafika mbali, naamini.
Ni club gani labda ungependa kuchezea?
Kawaida Real Madrid.
Real Madrid. Na kijana?
Mimi hata si mbali sana, hapa hapa Harambee Stars.
Harambee Stars. Na ukiangalia zile changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama vijana hasa katika kuendeleza hili soka ni challenges gani?
Wazazi wetu wenyewe watatusapoti ya kwanza.
Oh, wazazi.
Ya pili shule. Wao wakazana na masomo tu, kuna wengine hawashiki masomo. Sasa mpira labda wako vizuri mpira, lakini ile wanatolewa morali. Sasa hatusapotiwi.
Na labda unahisi kuwa nani ana jukumu la kukushika wewe mkono mpaka ufike pale mahali ambapo unataka sasa hivi?
Walimu, wazazi na hata wakubwa wakubwa.
Naam. Mu, labda unahisi ni nani anafaa kukushika mkono mpaka ufike pale mahali unataka?
Wazazi, lakini mimi ninavyoona bidii yangu tu. Ya wengine hata kama wasipokuwa upande wangu sijali, ni bora tu bidii yangu.
Sawa, shukran. Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, utakapopatana, jina langu litasalia kwa Abdalla ABRAAR na kaka wanakuita nani?
Salim Abdul.
Muhammad Ahmed.
Shukran.